Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho huyu hapa mwanadada, mmoja kati ya wanadada ambao wako very talented katika mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni ANJELLA au The Black Queen mwenyewe anajiita. Ni mmoja kati ya wadada ambao wana historia ndefu na nzuri sana katika mziki wa Bongo Flava kutokana na changamoto ambazo amepitia na mpaka sasa hivi alipo. Ni kwamba ANJELLA alikuwa discovered na Harmonize Konde Boy. Ame spend time kubwa sana kutengeneza brand yake akiwa Konde Gang and then baadaye akaja akatolewa kutokana na kwamba yeye alivunja mkataba kulingana na makubaliano. Alitakiwa asubmit album lakini hakufanya hivyo, akasema kwamba alikuwa anaumwa, kitu ambacho ni kinyume cha makubaliano ya mkataba ambao amesign pale Konde Gang. Kwa hiyo akamtoa kwenye lebo. Sasa baada ya hapo ni kwamba at the end of the day kitu ambacho tumekuja kunoti ni kwamba ANJELLA akawa anafanya kazi zake kama kawaida, akawa na release ngoma zake, akawa amezungumza vitu vingi sana kumhusu Harmonize. Yani kulikuwa kuna drama nyingi sana zinaendelea hapo kati, lakini at the end of the day ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana kumhusu ANJELLA ni lile tukio la kukabidhiwa gari na bibie Zuchu kutoka WCB. Zuchu aliamua kumkabidhi gari ANJELLA na alimletea gari mbili achague kati ya Crown na Subaru. ANJELLA amechagua Subaru na ndio hiyo gari ambayo sasa hivi anatumia. Lakini pia tukamwona katika baadhi ya majukwaa kama vile ilivyokuwa imetangazwa kwamba ataperform katika jukwaa la Wasafi Festival, lakini pia tulimuona katika jukwaa la Nandy Festival, ameachia ngoma kadhaa, ameachia EP mpya, lakini pia vile vile amefanya vitu vingi sana na yuko na fan base strong. Watu wengi sana bado wanamsupport na wanamfuatilia ANJELLA kwa karibu mno kutokana na talent ambayo yuko nayo. Unajua kama unavyoelewa kwamba tulimuona katika show zile za Chakatuchaka, lakini at the end of the day tumemwona kwamba ni mwanamke ambaye anapambana bado. Sasa kutokana na talent ambayo yuko nayo, watu wengi sana kiukweli hawajawahi kukata tamaa kuhusiana na kumsupport ANJELLA. Lakini hivi karibuni tumeona alikuwa yuko kimya sana. Kuna watu wakasema kwamba ni kutokana na kwamba inasemekana alikuwa ni mjamzito, lakini hiyo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe huwaga anavizungumza, wakati mwingine anakanusha. Kwa hiyo hatujawa sure kuhusiana na hiyo issue, lakini kitu ambacho tunajua ni kwamba ANJELLA alikuwa kimya takriban mwezi hivi, lakini this time around ameweka posti mpya katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachana na posti mpya ambazo ANJELLA ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram, kitu kingine ambacho ANJELLA amekifanya bwana ni kwamba tumeshuhudia kwamba mrembo huyu ametoa tangazo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, tangazo ambalo limefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi, wameshangaa, wamekuwa surprised kwa sababu tunakumbuka kwamba kipindi ambacho alichopewaga gari na Zuchu, Zuchu alimwahidi kwamba ANJELLA kuna kazi ambayo watafanya pamoja, yani kuna collab ambayo ANJELLA na Zuchu watafanya, kitu ambacho kikawa kimewapa watu wengi sana matumaini. Watu ambao ni mashabiki wa ANJELLA walipata matumaini ya hali ya juu kutokana na kwamba wanafahamu kabisa kwamba jinsi ambavyo Zuchu alivyokuwa ni msanii mkubwa sana kwa upande wa wanawake hapa Tanzania na fan base ambayo Zuchu yuko nayo, kama angefanya kolabo na ANJELLA basi moja kwa moja ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba huyu binti angekuwa amepiga hatua nyingine tena katika mafanikio katika upande wa mziki wake. Lakini hiki ambacho amekiposti ANJELLA ni kama vile kimedisappoint mashabiki wengi sana wa ANJELLA kwenye upande wa Bongo Flava kutokana na kile ambacho amekiandika, na maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na ujumbe ambao ANJELLA ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. ANJELLA ameandika kwamba bye bye Bongo Flava, tutaonana, hatutaonana tena, narudi madhabahuni pa Mungu. Ameandika hivyo. Umeona, ameandika kwamba ANJELLA bye bye Bongo Flava, hatutaonana tena, akaweka pale emoji ya heartbreak and then akasema kwamba narudi madhabahuni pa Mungu, akaweka emoji ya kopa. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba ANJELLA bwana ameuaga mziki wa Bongo Flava rasmi, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wajiulize kwamba kwa nini amesema hivyo, amezungumza hivyo akiwa anamaanisha nini, kwamba anataka aanze kuimba nyimbo za gospel, anataka kurudi kwenye nyimbo za Injili, kwa sababu inasemekana kwamba ANJELLA huko zamani alikuwa anaimba madhabahuni. Umeona bwana eh? Kwa hiyo watu wengi sana wameanza kuhisi kwamba huenda bibi ya ANJELLA bwana anataka kurudi kwenye nyimbo hizo za dini kwa mara nyingine tena, kitu ambacho watu wengi sana walishawahi kusuggest huko awali kwamba ANJELLA akiingia kwenye nyimbo za dini atapata pesa sana, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao Wana sauti kali, lakini pia vile vile maudhui ya kuimba nyimbo za hivyo anayo, kwa sababu yeye mwenyewe pia maisha yake ni mfano tosha, amepitia mambo mengi sana mazito, changamoto nyingi. Kwa hiyo iwapo kama akiamua kuimba nyimbo za gospel ni rahisi sana yeye kupata mafanikio makubwa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba jinsi gani ambavyo nyimbo za Injili, kwenye upande wa Injili ushindani sio mkubwa sana kama kwenye upande wa Bongo Flava. Nadhani unaelewa sasa hivi studio session, kama juzi tu hapa Estukiza amesema kwamba anachaji mpaka milioni 9-10 kwa studio session moja. Umeona eh? Na ukitaka kunyongewa ngoma kali ya Bongo Flava lazima ufanye kazi na maproducer wakali. Sasa maproducer wakali pesa wanayochaji ni kubwa mno. Umeona eh? Kwa hiyo tofauti kidogo na upande wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo kuna watu wamehisi kwamba hiki ni kitu cha busara sana kufanya. Umeona kwa upande wake ANJELLA. Kwa hiyo bora ahamie upande huo wa gospel, kwa sababu tunaona kwamba ANJELLA alianza kwenye upande wa nyimbo za Bongo Flava, mapiano, akaja mpaka akatoa EP ya Singeli, lakini sasa hivi ameamua sasa ahamie kwenye gospel. So wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comments. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Suman amesema kwamba vipi Wasafi? Hawakutaki tena. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba kama ni kweli basi itapendeza. Kuna mtu amekuja amesupport idea ya ANJELLA kutangaza kwamba anataka ahamie kwenye mziki wa gospel. Kwa mtu amesema bwana, maneno sio mageni hapa jijini, ila Mungu akusimamie. Kwa mtu amesema bwana, kwanza huyo msanii gani na anatokea wapi yani? Na maanisha nchi gani? Mimi simjui. Kwa msema haya dada, kama umeamua kwenda kwenye gospel kila laheri. Kwa msema bwana, Mungu haimbiwi bwana, hebu tuache. Kuna mtu anasema bwana, hiyo industry sio ya kitoto. Umefeli, yani umefeli vikubwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Mungu akusaidie kipenzi. Kwa sababu bwana, yote ni maisha tu. Kuna mtu anasema bwana, hongera sana, kaza mwendo. Umefanya jambo jema sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, unaenda kwenye njaa kali sana dada. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba ANJELLA anaenda kwenye njaa kali. Kuna mtu anasema kwamba bwana, amesema kwamba ANJELLA ndio msanii gani kwani? Kuna mtu amesema hivyo. Kuna mtu anasema kwamba afadhali tu, ila tambua gospel ni wito. Usije ukadhania utatengeneza pesa ndefu huko. Umeona bwana. Kwa kuna wadau wengine hapa wamekuja wamesema kwamba ANJELLA kama ameamua kwenda kuimba gospel basi inatakiwa atambue kwamba mziki huo wa gospel ni wito, asije akategemea kwamba atatengeneza pesa ndefu huko. Kwa mtu sababu bwana, hata huyo Mungu anaweza kukukataa vile vile, maana huna shukurani wewe. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba ANJELLA hana shukurani, hata Mungu anaweza akamkataa. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako kuhusiana na maamuzi ambayo bibie ANJELLA ameamua kuyafanya. Moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha wazi kabisa kwamba ni moja kati ya sehemu ambazo kuna baadhi ya watu walikuwa wanamshauri huko zamani kwamba afanye maamuzi hayo ya kuimba gospel. Umeona? Lakini ANJELLA alikuwa amekomaa kidogo na mziki huu wa kizazi kipya, lakini at the end of the day tunaona kama vile ameamua afuate yale ambayo watu walikuwa wanamshauri. ANJELLA ametangaza hivyo kwamba anataka ahamie kwenye gospel. Weka maoni yako katika comment section kuhusiana na maamuzi ya ANJELLA, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.